Ukifata kanuni, kuna vitu vinaachiliwa tu, na ulimwengu wa roho umejaa kanuni. Watu wa kanuni, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo tunaangalia kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza, na leo kama vile hao wasifa wale, yani wameotea na wamefata kikanuni namna ya kusifu nyimbo. Unapomgusa Yesu kuna nguvu, yani kuna nguvu zilikuwa zinaenda. Yani yule aliyokuwa rohoni ameona kuna kitu kilichokuwa kinaenda tu, sema tukakatiza tu. Unapomtaja Yesu, unapomsifu Yesu, unapozungumza uwezo wa Yesu, unapozungumza mamlaka ya Yesu, kuna nguvu inaingia. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Luka sura ya 6. Luka sura ya Luka sura ya 11. Luka sura ya 11 mstari wa kwanza. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali. Kwa hiyo alikuwa anafundisha namna ya kusali, kanuni. Sasa ndani ya yale maneno aliyosema yalikuwa yamejaa kanuni, sio kukariri ile sala. Walimwona Yesu anafanikiwa. Na nikuasi wewe unayejua kusoma na kuandika. Yaani kuna vitu ninavyovifundisha mpaka mimi mwenyewe yaani nikivirejea naona napelekwa kiwango kingine. Naona kuna majibu ya mtu yanaachiliwa. Naona kuna vitu ambavyo vinaachiliwa unapoandika na wewe kuanza kuvifanyia kazi. Ipo nguvu ambayo inaachiliwa. Mpigie Yesu makofi basi. Tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyokuwa anafundisha wanafunzi. Kumbe Yohana alikuwa anawafundisha watu namna ya kusali. Kwa hiyo kusali nako ni taaluma. Kama unaona kitu kinafundishwa maana ni taaluma. Na hiyo taaluma basi inahitaji namna fulani ya kuweza kuifanya, ili sisi tunayomwamini Mungu, tunayomwamini Yesu tuweze kunufaika na namna tunavyomwendea, kwa sababu yeye ameweka kanuni zake. Mstari wa pili akasema, akawaambia, salini, mnaposali semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwenye hii kitabu cha jina lako litukuzwe, ukisoma Mathayo ile 9:13, kwenye jina lako litukuzwe amesema jina lako litakaswe. Kwenye Luka, kwenye Mathayo amesema jina lako litukuzwe. Na sisi tunataka twende na jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo, utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu kama sisi tunavyosamehe walio kila tuombaye, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Luka karekodi. Halafu sala hiyo hiyo kwenye Mathayo, angalia anachosema. Mathayo 5. Sala hiyo hiyo, Injili ya Yesu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9. Anasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi tunavyo tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Sema amen. Sema amen. Sasa hiyo siyo ya kukariri. Hii ni kanuni ya namna ya kumwendea Baba. Kwa hiyo kwenye yale maombi aliwaelekeza wapi Anaitwa Mungu, kuna Mungu tumbo. Kama umesoma ile wa Filipi, kama sio kitabu cha Timotheo. Wengine wao Mungu yao ni tumbo. Kwa hiyo anaposema kwamba Baba ni neno la kihusiano unapoimba, ni uhusiano unapoomba, huduma yoyote inatakiwa mfanyie Baba. Sasa leo tunataka tuangalie jambo la kwanza kabisa unalotakiwa kulijua wakati wa maombi, unalotakiwa kulifanya na kulifanyia mazoezi. Hata wenye sifa mnisikie, hata wenye kuamrisha msikie. Mnapochagua nyimbo, kama hiyo nyimbo haina Yesu, haina kusifu Mungu, haina hicho kitu, bora huo wimbo usiuimbe, kwa sababu tutakuwa tunapashana joto tu. Yaani hakuna nguvu za Mungu zitakazoshuka. Ndio maana zile ziliitwa tenzi za rohoni. Chukua tenzi yoyote, anza kuimba. Kuna mguso usiokuwa kawaida kwa sababu zinamwelekea Mungu. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie neno dogo tu alilolisema lakini kubwa, halafu tuliingize kazini leo. Tulianzie, tuifanyie mazoezi, halafu tuanze. Badala ya kuanza vitu vingine, akili yako, kanuni nasema kwanza utambue yuko kwenye Baba, halafu kanuni ya pili utambue kwamba lipo jina. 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 Jina lako litukuzwe. Andika hivyo, jina lako litukuzwe. Leo ndio somo la leo. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako liinuliwe. Jina lako lifahamike. Jina lako liwe kubwa. Jina lako liwe na neema. Jina, jina. Kwa taarifa, una we concentrate. Unahubiri tu. We concentrate na mimi huko. Wewe anayenichukua picha, concentrate na mimi. Sipo kwanza. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nasema hivi. Jina, hebu angalia kwenye mwili wako, ni eneo gani ambalo halina jina? Figure out. Angalia kwenye hili kanisa, ni eneo gani ambalo halina jina? Ni kitu gani kilichoko humu ndani ambacho hakina jina? Na kufundisha kanuni tu ili tusikariri Baba yetu mbinguni jina lako. Alikuwa anatoa kanuni tu ambayo tukiitumia sio watu wa kawaida. Eti itakuja jina la mchawi, eti itakuja jina la kansa, eti itakuja jina la HIV, eti itakuja jina, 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 jina. Unajua alikuwa anatengeneza ufahamu. Itakuwa jina la ajira, itakuwa jina la kazi, itakuwa jina la umaskini, itakuwa jina. Alitaka sisi watoto wake tunamwelewa, kwanza kinachokuja akilini kabla hajafanya kitu, jina. Badala ya kutukuza ugonjwa, badala ya kutukuza ukoo ambao ni umaskini, badala ya mada mmeshampokea huyu Yesu, unabadilisha mindset, unabadilisha uelewa wako, unabadilisha ufahamu wako, unabadilisha nia kwamba lipo jina. Hata kama kuna jina lolote unalolifahamu, ukichukua mzani, maisha yamejaa vipimo. Maisha yaani hata uliovaa hiyo nguo ina kipimo, unajua. Ya kuzidishia kipimo uone. Ndio utaelewa. Ngoja kipimo kiwe kidogo. Naongea tulikutana naye. Kasema hicho kipimo rafiki yangu ulipima kweli kwa kusabia. Kasuruali kakabana we, kakabana we jamaa akasema mchungaji hii ndio kisasa. Hii ndio kisoso hii. Yaani kabana kabisa. Hivyo unavyoivua. Unavyoivua unaivuaje kwanza hiyo? Kipimo. Ukienda dukani kipimo. Sema kipimo. Nayo ni kanuni unajua. Huwezi kupima tu, yaani ukimpa mtu Kwenye duka ambaye hajui vipimo, anajipimia tu. Baada ya kuangalia mzani umebalance wapi, yeye anaendelea kuruka. Mwisho unashangaa ameko hasara. Kama ni fundi anachukua tepu anakupima, lakini ni msahaulifu wa vipimo. Baada ya kuweka 41 yeye kaweka 31, inavalika. Hicho ni kanuni tu. Kwa hiyo anasema jina lako litukuzwe. Mwenye ulimi na mwenye mdomo aseme hivyo. Sema jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Yaani Yesu anachokitaka kwanza, kabla hujaomba riziki ya huko mstari wa ngapi? Kwanza jina lake tu liwepo, kwamba lipo jina kuliko chakula, lipo jina kuliko ugonjwa. Na ndio maana unapoanza kutaja jina, unapoanza kutaja uwezo wa Mungu, unapoanza kutaja mamlaka ya Mungu, kuna nguvu inaingia automatically, wala sio ya kutafuta. Unaweza kusema hakuna uwepo. Wewe unapoanza kuomba unaanzaje? Baba niangalie, nimekuja kwako mwanao, sina nyumba, sina. Yaani Mungu sasa tunamfanya omba omba. Yaani tumemgeuza ni yani sehemu ya matatizo yetu, yani angalia ninavyoteseka, ninavyolia, yani jina lake. Sasa baada ya kukuza jina lake unakuza huo ugonjwa mbele yake. Hizo si ni dharau? Nauliza, hizo si ni dharau? Yaani badala ya kwenda na jina Baba, jina lako lina nguvu, jina lako lina uwezo, jina lako lina mamlaka, jina lako lina uwezo. Jina anasema lisifu jina lake, litaje jina lake. Kwa kuwa hivi nani hapa ambaye hana jina? Hata wanaosema wasiojulikana nalo ni jina tayari, wasiojulikana ni jina, ni jina. Yaani hakuna kitu chochote kisichokuwa na jina. Na ndio maana Yesu kabla hujaomba, nataka akili yako ijue kwamba lipo jina linalozidi majina yote. Mpigie Yesu makofi. Jina la Yesu linazidi majina yote.